Kumtolea Mungu dhabihu. Lakini ukirudi hapo juu unaona ya kwamba anamwambia ya kwamba kutii ni bora kuliko nini? Kuliko dhabihu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa aliendelea kuweka zile ng'ombe ambayo alichukua, zile vitu mzuri ambayo alichukua, aliendelea kuweka mahali pale. Akaendelea kumkasirisha Mungu. Lakini wakati Samueli alienda kumuonya kitendo alikifanya ambaye ni kibaya, alienda kumwambia ile dhambi ambayo ameitenda. Lakini Sauli anasema kwamba yenyewe nimetenda dhambi, lakini wacha tuende na wewe tuende kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amwambie ya kwamba kama Mungu alisema niangamize hizi vitu, wacha nirudi nikaangamize ili niende nitubu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliendelea kumwambia kwamba tuende, nimetenda dhambi ndio, lakini tuende tukamwabudu Mungu akiwa na zile vitu ambavyo ameziwekea pale. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wengi sana ambao wanataka kumwabudu Mungu, lakini hawataki kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hawataki kuacha dhambi. Anasema ya kwamba tuende kanisani, lakini ile dhambi ambayo anaifanya hataki kuiacha. Anataka aendelee kutenda dhambi na aendelee kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu kama hao mnawaonanga? Wako. Anataka akuje aongoze kanisa la Mungu, lakini hataki kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akuja ahubiri, lakini hataki kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mungu alisikia hivyo, alituma Samueli akamwambia kwamba enda umwambie uongozi wake nimemkataa yeye na uongozi wako umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma hayo maandiko usikie venye kuliendelea. Nataka usome ule mstari wa 25.
Mstari wa 25 inasema, lakini sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, niruhusu nirudi pamoja nawe ili niweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Samueli akamjibu, kamwe siwezi kurudi pamoja nawe. Wewe umeikataa amri ya Mwenyezi Mungu, naye amekukataa kuwa mfalme juu ya Israeli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaambia Samueli ya kwamba nimetenda dhambi ndio, lakini ruhusu tuandamane na wewe tuende kumwabudu Mungu. Na Samueli alikataa akasema ya kwamba mimi hatutaenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alimkataa? Kwa sababu amekataa amri ya Mwenyezi Mungu, ama amekaidi kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Badala angemwambia kwamba wacha nirudi niende kuangamiza zile vitu ambaye Mungu alisema niangamize, yeye anamwambia kwamba mimi nimetenda dhambi ndio, lakini wacha tuende tufanye nini? Tumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumbuka amejiwekea zile vitu Mungu alikuwa anasema aende kuharibu. Kwa hivyo Mungu alisema kwamba mimi nimemkataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unatenda dhambi hutaki kuiacha, hata ukiomba Mungu, Mungu amekukataa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaacha hiyo dhambi, Mungu amekukataa. Unakuja kanisani, lakini kuna dhambi ambayo umeishikilia. Unasema ya kwamba mimi ile sitaiacha, lakini Sunday naenda kanisani niende kumwomba Mungu. Mungu amesaa kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekataa maombi hayo. Kwa sababu maombi haya Mungu hawezi kuyasikiliza. Kwa sababu umekataa kuacha ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unafanya kazi ya bure. Kwa sababu ukitaka kwanza Mungu aanze akusikilize, lazima uache ile dhambi ambayo unaitenda, ambaye imefunga maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sikia Mungu anasema kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Kwa nini? Maombi ya mwenye dhambi inakuwa kelele wakati yule mtu ameshikilia ile dhambi. Anasema sitaiacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nilikwambia kwamba wakati nilikuwa naokoka kitambo sana, kuna wenye nilikuwa nimeambia kwamba tuende tuokoke, walikubali vizuri sana. Lakini wakati walikuwa wananiambia kwamba tunafanya nini, tunastahili kufanya nini ili tuokoke, nikaanza kuwatajia zile dhambi ambayo wataacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tulikuwa ni vijana wakati ule.
Sasa ukakasema ya kwamba mambo.